Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tunaungana nawe moja kwa moja mahala hapo hapo ulipo kwa lengo kubwa kabisa la kujuzana katika yale mazuri na yenye tija na faida, na haswa unapomwona Said na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko pembeni yangu, bila shaka unabaini kwamba lipo jambo kubwa na adhimu mno linakuja katika muda mchache kutoka sasa. Na kumbuka kwamba kipindi chetu hewani Ijue Mizimu, hatari na madhara yake katika familia au ukoo. Hili jambo nimekuwa ni gumzo katika koo nyingi na madhara makubwa kabisa yamejiri katika familia nyingi na koo nyingi, na hasa kwa zama za sasa watu wengi wamezurika sana na madhara tokanayo na mizimu. Sasa kuwa hapo hapo uende ukajue mambo makubwa ambayo yaliyomo ndani katika jambo hili zima la mizimu, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na nyakati hii ni maalum kabisa kwa ajili ya salamu kwake Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ili twende sasa pamoja tutazame ni namna gani tunaweza tukajinasua na kujikwamua kunako madhara makubwa kabisa tokanayo na mizimu katika familia au koo yako kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunaendelea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mnamo mwezi 15 ndio siku maalum kabisa kwa ajili ya dua, kumwomba Allah atufanyie wepesi sisi na ndugu zetu ambao wametushika mkono, kuhakikisha wale ndugu zetu wenye hali duni na wanaofunga kwa shida na dhiki na mitihani kutopata iftari au daku, inshallah na wao wanapata kupitia nguvu zetu na nguvu za ndugu zetu insha Allah.
Naam. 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 Naam.
Kheri iko mbele yetu, nuru ala nur.
Allahu akbar, nuru ala nur. Ndugu yangu ambaye unatufuatilia kwa sasa, kwa hiyo ambaye haujashiriki nasi kutuunga mkono kuweza kutoa katika kile ambacho tujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu ambao hawana uwezo kupata mahitaji muhimu, haswa katika masala mazima ya iftar, kadhalika na kuendea kunako tamati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakuomba nawe chukua nafasi hii ya kuja kutuunga mkono kutoa kile ambacho Allah alichokuwezesha kwa lengo la hawa ndugu zetu ambao hawajapata, hawana uwezo wa kupata kinachoweza kuwafanya kuweza kupata iftar na mambo mengine, basi wao pia na wao waweze kuishi sawa sawa na wewe namna unavyoishi, kwa maana kupata uhakika wa kupata cha kukila hasa anapofika wakati wa iftari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, tumia fursa hii na nyakati kama hizi, wasiana naye Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali ili kupa taratibu namna gani unaweza ukafanya sadaka yako kwa lengo la kuwaunga mkono watu ambao wasiojiweza. Lakini kumbuka kama tarehe 15 mwezi huu, mwezi Ramadhani, kutakuwa na dua maalumu kabisa kwa ajili yako wewe ambaye uliofanya jitihada za maksudi kabisa za kutuunga mkono kunako kuweza kushirikiana na watu ambao hawana uwezo, ili mradi na waweze kupata chochote kitu, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kwamba kipindi chetu hewani Ijue Mizimu, hatari na madhara yake katika familia pamoja na koo yako kwa ujumla. Leo nalo swali muhimu sana kwake Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Twende kwa pamoja, twende tukatazame, je, tunakwenda kunufaika kwa kipi? Je, na vipi tunaweza tukajinusuru na kujikwamua kutoka nayo masuala mazima ya mizimu? Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, na kipindi kilivyomalizika tuligusagusa kunako masala mazima ya mikataba na tukaona baadhi ya hatua namna gani inavyofanyika hasa katika masala ya mikataba.
Ya Allah.
Nalo swali langu kwako, je, mikataba hii ambayo inafanywa baina ya wanafamilia au wanaukoo na mizimu, je, ni yapi madhara na hatari ya hii mikataba katika familia pamoja na ukoo kwa ujumla, ikiwa tu ukoo huu au familia hii imekumbwa na janga litokanalo na mizimu?
Sahih. Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Bila shaka yapo maneno yanayosema tusafu al-ashbahu bishaklin amin Biannaha arwahun shabihatun bil insani ala raghmi min annahu yatimmu sardu qasasin wa ashbahi hayawanati libadalan min albashar.
Tayib.
Yapo maneno yanayosema imesifiwa na kuelezewa namna ambavyo ilivyo hiyo mizimu bishaklin amin.
Naam. Mizimu
Hii inaelezwa katika matabaka yote ya wanadamu wote, makabila yote na kadhalika, hata tamaduni zote za aina mbalimbali.
wote yote. Naam.
Wao wanaelezea biannaha arwahun shabihatun bil insan, ya kwamba hiyo mizimu ni roho zinazofanana na wana wa Adamu, yani ni roho zinazofanana na yani wana Adamu.
Naam. Adam. Allahu akbar. Wana. Naam.
Tunaposema ni roho, maana yake ni aina ya mashaitani, mapepo hayo ambayo yanafanana na wanadamu. Ala raghmi min annahum yatimu sardu qasasi wa ashbahi hayawanat, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo huwa yakionekana kutoka kwa mizimu ni kwamba mizimu namna ilivyo huwa inachukua sifa au historia ya wale mabibi au mababu waliokufa zamani, ndio inachukua historia yao au sifa zao, na yenyewe inakuwa inatembea katika njia zile katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika waashbahi hayawanat, lakini na mizimu namna ilivyo ina uwezo wa kuchukua matirio yanayofanana na roho za wanyama wa aina mbalimbali.
Mbali mbali. Naam.
Ndio maana ipo mizimu ambayo inaweza kumkamata mtu ikamnyonya damu, na ipo mizimu inaweza kumkamata mtu ikamtafuna kwa meno kabisa, na ipo mizimu inaweza kummeza mwanadamu mzima mzima, kwa sababu ni wao wanasema ni roho ambazo zinazofanana na wanyama wa aina mbalimbali, badala min albashari, badali ya wanadamu katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Mzima mzima. Mbali mbali. Allahu akbar.
Wayataqidu annaha tulahiqu mawaqi'a wa ashya'a wa ashkhasa kanat murtabitatun bihim khilala hayatiha, na wao wanaitakidi ya kwamba mizimu huwa inaungana au inaambatana na watu baada ya kufanyiwa tauqii, saini za aina mbalimbali kutokana na vitu vya aina mbalimbali au saini za watu mbalimbali zilizoambatana na wao wakiwa katika hali ya uhai wao kabla ya kufa kwao katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Fa kwao.
Maana yake wao wanasema ya kwamba hii mizimu ambapo namna ilivyo yani inakutana na watu ambao walishakufa, lakini kadhalika na inakutana na watu walio hai, hivyo inaendeleza zile taratibu za wale waliokufa pindi walipokuwa hai.
Allahu akbar. Naam. Hai. Naam. Hai.
Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanapita njia gani? Walikuwa wanafanya matendo gani?
Matendo gani?
Basi na mizimu nayo inapita katika njia hizo. Hizo ni akwali ambazo zinatokana na watu wa mizimu katika hali ya aina moja au nyingine.
Mzimu.
Sasa katika mazingira kama hayo, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, ndipo nakuja sasa kujibu swali lako, hatari ya mikataba ya mizimu kwa wanafamilia au wana wa ukoo.
Yallah. Ukoo.
Vipi athari, vipi madhara, hatari yake ni ipi? Ambapo hii ni hatari ambayo tunaona koo nyingi, familia nyingi zimepata madhara haya, na inawezekana familia zingine zinadhurika maskini, lakini hazijui kumbe madhara yanatoka hapa katika majambo kama haya. Hapa ndo naomba familia zijitathmini. Iwapo utaona kuna viashiria katika hivi tutakavyovitaja ndani ya ukoo wenu, ndani ya familia yenu, cha msingi ni kuchukua juhudi za makusudi kwa haraka.
Za maksudi.
Hii ni hatari sana katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiliza maneno haya.
Naam.
Wanasema wataalamu wa masala hayo ya mizimu, ala raghmi min azami, bila shaka miongoni mwa madai wanaosema hao watu wa mizimu, fi baadhi alawqat, katika baadhi ya nyakati, Annahu kana yanbaghi kitabatu litifaqin kamilan bidammi linsani.
Nyakati. Naam.
Hawa wanasema inawezekana kabisa, na ndivyo ilivyo pale ambapo panapowekwa mikataba baina ya mtu na mizimu, basi mkataba huo huandikwa au huwekeana mkataba kwa kutumia damu ya mwanadamu, hasa huyo ambaye anayewekeana naye mikataba.
Mwanadamu. Allahu akbar. Mkataba.
Kwa maana labda mtu fulani katika ukoo au katika familia anataka mizimu imtumikie katika majambo yake, basi wanawekeana mikataba na ile mizimu.
Naam. Yake.
Wino wa kuanguka saini ni damu yake yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Maana yake huchanwa sehemu ya mwili wake, alafu damu inachuruzika. Inapochuruzika ile damu ndio inatumika kama wino wa kuweka mikataba baina yake yeye na yule mzimu, ili aweze kumtumikia katika majambo yake katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar.
Sasa hiyo mikataba inayowekwa pale ndani yake kuna kuwa na kuainisha aina ya kafara ambayo itakayokuwa ikitumia mizimu baada ya muda kadhaa, pindi ambapo itapokuwa ikimshughulikia kazi zake huyu mtu ambaye ameingia mikataba na mizimu hiyo katika hali ya aina moja au nyingine.
Shughulikia kazi zake.
Na hapo ndipo penye hatari sasa ya mikataba na wana wa ukoo au wana familia katika hali ya aina moja au nyingine.
Familia.
Tazama hapa Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, ni kwamba mtu anaweka mkataba kwa kutumia damu yake yeye mwenyewe.
Yallah. Mwenyewe.
Maana yake ni nini? Kiuhalisia maana yake ni kwamba huyu mzimu ambaye anapewa fursa sasa ya yeye kutawala ukoo huo au familia hiyo, na kwa sababu silsila ya damu ya yule anayeweka mkataba na mzimu, huyu mtu ana mke, huyu mtu ana watoto, huyu mtu ana wazazi, huyu mtu ana ndugu wa karibu, hii inaitwa ni damu yake huyu bwana mkubwa.
Ndio. Ya
Kwa hali ya namna hii, hawa ambao yupo mtu aliyeweka mikataba ya mizimu ndani ya familia au ukoo wao, maana yake wana hatari hawa watu kuwa mzimu huyu atakuwa akitembea kwa mmoja baada ya mwingine kwa wana wa familia katika hali ya aina moja au nyingine.
baada ya mwingine. Familia. Allahu akbar.
Hii ndiyo hatari ya mikataba ya mizimu katika maisha au afya ya wanaukoo au wana familia katika hali ya aina moja au nyingine.
Familia.
Swali ni moja la msingi, ambapo sasa je, wanaweka mikataba ili huyu mzimu afanye nini katika hali ya aina moja au nyingine?
Apate nyaje?
Wanasema wataalamu, wayakunu litifaqu an yanjaha bimalin wa irdin wa shuhratin bisharti sadaqati dami linsani athnaa muddati kadhaa.
Allahu akbar.
Na wanasema naye anakuwa mahusiano au kwa maana unakuwa ile mikataba ambayo wanayofunga, an yanjaha bimalin, ili huyu mtu aweze kufaulu katika kwa kupata mali nyingi kabisa.
Nyingi.
Ndio utaona huyu mtu anapata mali kiajabu ajabu tu. Anaweza akawa mfanya biashara, akigusa kidogo tu mambo yanatiki, yanakwenda haraka sana katika hali za namna hiyo.
Kwa kasi sana.
Akiwa ni mtu mfanya, yani mtu wa madini hivyo yanakwenda kwa haraka sana. Lakini kunakuwa na mikataba maalum iliyohusisha damu yake yeye mwenyewe katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo mikataba inakuwa ni huyu mtu afanikiwe katika mali zake.
Mali kwa mizimu inatumikia kipande hicho cha mali tu.
Aiwa. Kwa hiyo mizimu inakuwa inatumikia kipande hicho cha kufanya mali zake huyu bwana ziwe zinapaa, zinakuwa kwa wingi kwa haraka sana katika hali ya namna moja au nyingine.
Allahu akbar.
Na kuna baadhi ya familia zimeumia katika hali za namna hii.
Naam.
Labda baba akaingia mikataba na mizimu, sasa watoto watakuwa mashakani sana, au watoto wameingia mikataba na mizimu, basi wazazi na ndugu wa karibu watakuwa mashakani sana katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Mashakani.
Kwa kweli ni hatari sana. Lakini kadhalika wa irdin, au cheo, kwa maana mtu anaingia mikataba na mizimu kwa sababu ya cheo fulani, lakini haiwezi kuingiwa mikataba, lazima ihusishwe damu ya huyo anayeingia mikataba na Huyo mzimu katika hali ya aina moja au nyingine.
Mikataba. Naam.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Hii ni ishara ya kwamba yule ambaye anaingia naye mikataba kwa ajili ya yeye kupata cheo atapata cheo kikubwa sana.
Naam.
Lakini pamoja na kupata kwake cheo, ndugu zake, jamaa zake, wale watu wa karibu watakuwa hatarini katika hali ya aina moja au nyingine.
Mashakani.
Lakini kadhalika wa shuhura, na hata umashuhuri. Kama mtu anataka kuwa star, nyota, anajulikana sana, inawezekana huyu naye akatumia mizimu kwa ajili ya mizimu iweze kumbusti kama booster ambayo itakayombusti na kumfikisha katika hatua ya umashuhuri, kujulikana sana, kutambulika sana, kuwa nyota au kuwa star katika hali ya namna hiyo. Lakini chini yake kuna mikataba iliyohusisha damu yake na mizimu ikimtumikia katika sala hilo, jambo ambalo ni hatari sana katika wana ukoo au wana familia.
Familia.
Ni hatari sana mikataba hii katika hali ya namna moja.
Allahu akbar.
Kwa nini? Kwa sababu hii mikataba namna inavyokuwa bishartin, inakwenda kwa sharti maalum, swadaqati damil insani, ambapo sharti lenyewe lazima baada ya muda kadha itakuwa mizimu inataka sadaka ya damu ya mwanadamu, tena athnaa muddat kadha, katikati ya muda kadha.
Kwa sharti mwanadamu,
Inategemea muda gani ambao wamewekeana, wamekubaliana baina ya mzimu na huyu ambaye wanawekeana mikataba katika hali ya aina moja au nyingine.
makubaliano, mikataba.
Labda baada ya miezi 6 tunahitaji damu ya mwanadamu, kwa hiyo anatazamwa hapa ni nani fulani, anawekwa alama. Baada ya miezi 6 mzimu utafanya mambo yake.
Allahu akbar.
Ndio utaona mtu anapata maradhi ya ajabu ajabu, mara amekatika, yani achelewi katika hali za namna hiyo.
Hachelewi,
Lakini kadhalika baada ya huyu atafuatia nani? Ndio mzimu namna jinsi ulivyo. Alafu wakati huo mnamuona huyo bwana mkubwa aliweka mikataba, yeye mali zake zinazidi, anazidi kuinuka kiuchumi katika hali ya aina moja au nyingine.
anainuka.
Lakini katika mazingira kama haya yapo mambo ambayo yanayofanyika. Kwa mfano, kuna mizimu inaitwa kolelo. Ni hatari sana, mizimu ya kina Mzee Musa. Sasa hiyo kolelo ni hatari sana. Anachukuliwa mtu anapelekwa sehemu katika kaburi la bibi au babu ambaye kafa miaka mingi sana.
Mingi
Akishafikishwa pale huyu mtu sasa, yule pale kunakuwa na nafaka, yani vyakula vyenye asili ya nafaka, kwa maana kunde, yani maharage, njegere na nafaka zile zinakuwepo pale katika hali za namna hiyo.
ya nafaka, njegere, karanga na
Kisha baada ya hapo kunakuwa na kuku mathalan, anachinjwa pale kuku, alafu yule mtu analazwa pale kaburini, anaanza kufanyiwa yale matambiko, maibada ya mizimu, yani kuabudia yale mamizimu.
mamizimu.
Alafu kisha baada ya hapo anamwambia, bana, huyu ni mwanao, kaja hapa na shida na matatizo yake, hapati kazi, kazi zake haziendi vizuri, kwa hiyo tunaomba mwachie kama nyie ndio mmemshika katika mazingira kama haya. Kwa hiyo wanafanya fanya pale yale matambiko. Baada ya hapo yule mtu anaondoka, kweli kazi zake zinakuwa vizuri. Lakini hatari sasa, ye kazini kunakuwa pazuri, nyumbani panakuwa na hatari. Usingizi unakuwa upatikani kwa watu wa nyumbani. Yeye mwenye jambo lake hana shida, atalala vizuri, atakula vizuri, atakuwa yuko sawa.
Sawa,
Lakini hawa ambao hawajui, mke, watoto watakuwa pale nyumbani panakuwa na mauzauza ya ajabu ajabu, hapalaliki vizuri, maelewano ya ajabu ajabu, basi ili mradi mambo yanakwenda katika hali ambazo hazifahamiki. Hii ndiyo athari au hatari ya mikataba ya mizimu katika hali ya aina moja au nyingine.
mizimu. Allahu akbar.
Lakini kama huyu mtu atakuwa anataka utajiri, mathalan kaenda sapale katika hiyo mizimu ya kolelo, anataka utajiri, yani huyu sasa inatakiwa aende na ng'ombe.
Naam, utajiri,
Na hapa naomba unisikize vizuri. Akishafika pale na ng'ombe, ataanza kukabidhiwa pale kwa wale mababu na mabibi, tumemleta huyu ni mtoto wenu, mjukuu wenu huyu, huyu anataka utajiri, lakini utajiri umekuwa unamkimbia kimbia, hapati utajiri, lakini na tunatoa sadaka hii ya ng'ombe. Atachinjwa yule ng'ombe pale, yule bana atalazwa pale makaburini, amevalishwa kaniki na mfano wa hayo. Akishalazwa pale makaburini, anafanywa pale mauzauza. Baada ya pale sasa kinakuja kitu kama kimvuli hivi, kinakuja kitu kama kimvuli kinamvaa pale.
kivuli,
Baada ya kumvaa na kuanza kumpa masharti sasa ambayo atakayoyafanya ili aweze kupata utajiri, ikiwemo kuwa anatoa kafara Ya wanadamu, yani katika baadhi ya nyakati ambazo walizowekeana.
sadaka, Allahu akbar.
Kisha baada ya hapo mkataba ukishafungwa vizuri sasa, huyo anaondoka zake, anaondoka pale, mambo yanaanza kwenda safi kabisa, kila akigusa jambo linaenda vizuri, lakini familia ipo hatarini katika hali ya aina moja au nyingine.
Nakubali mashakani.
Kwa kweli Sheikh Hussein bin Diwani, ni vitu hatari sana mizimu, na mizimu ili uweze kuitegua isilete madhara, panahitaji ilmu ya kutosha na panahitaji uwe ni mtu mwenye maarifa ya kutosha sana, sio mambo ya kuyakurupukia kwa sababu yana hatari kubwa sana sana sana.
Allahu akbar. Yallah. Nzito.
Na ndio maana wakasema wataalamu wa fi baadhi ihsai ilmi shayatini wal ashbah, na katika baadhi ya wataalamu ambao wanatambua vizuri ilmu ya mashetani pamoja na mizimu, wao wanasema dafau an fikrati biistikdami hibri lahmar badala dami linsan. Wao wakasema kuna wakati panawezekana kutumika wino mwekundu badala ya kutumia damu ya mwanadamu katika sala la kufunga mikataba.
Damu. Mikataba.
Na hapa panakuwa hivi, panatumika damu, yani wino mwekundu, ikiwa kama mkataba ambao unaofungwa ni mkataba mdogo mdogo, so ule mkubwa labda wa watu kupata mali au maarufu au shuhra au kuwa ni watu wenye, yani wenye vyeo vikubwa vikubwa.
Yani vyeo vikubwa yani.
Hapana, hawa hawatumii hibra, hawatumii wino.
Hawa wadogo wadogo hawa.
Wadogo wadogo wale, kama vile labda mtu hapati ndoa, haolewi, ndio ile wanampeleka pale, basi tumekuja hapa mjukuu wenu huyu hapa, kila akija mchumba kuchumbia arudi tena, kwa hiyo mfungueni ili apate. Ndio vidude vidogo vidogo vinatumiwa wino mwekundu, lakini vile yale mambo makubwa makubwa yanatumiwa damu ya mwanadamu katika mikataba yenyewe.
Mwekundu
Wallahi inatisha sana na ni vitu hatari sana. Yeyote yule ambaye atakayeingia mikataba na mizimu, bila shaka ajue faqad ashraka billah, huyo amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
amemshirikisha. Allahu akbar.
Lakini waqtaraha akharun, na wakasema baadhi ya wengine istikhdamu dami lhayawani badalan an dami lbashar, wakasema kuna baadhi ya mikataba inafaa sana kwa mikataba hiyo kutumika damu ya wanyama badali ya damu ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Na hii ni mikataba ya wastani sasa. Kwa maana tunapozungumzia mikataba ya wastani ni ile mikataba ya mtu ana kazi yake nzuri, lakini hiyo kazi inakuwa haina matunda bora.
Ndio. Naam.
Sasa anataka ilete matunda bora, sio utajiri, yani awe tu ni mtu ambaye ana hali fulani.
Bora.
Sasa hapa panatumiwa mikataba ya damu ya mnyama, ima atakuwa kondoo, ima mbuzi, ima ng'ombe, kutokana na gredi ya kile ambacho anachokitaka katika hali za namna hiyo.
Mnyama. Jambo kitaka
Baada ya makubaliano hayo, hatari inarudi kwa wana familia.
wa familia.
Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika wayashtamilu littifaqu lmaktubu ala ashkali jadhbi alshaitan, lakini ule mkataba pindi ambapo wanapoandikiana mikataba, basi huwa wanapeana alama ambazo zitakazomvuta shetani dhatiha mwenyewe kabisa. Lakinahu yatadhamanu sanada maktuba adatan ma yuwaqiu bidami lmustahdhiri, lakini yote haya yanakwenda sambamba iwapo yule ambaye anataka kufanya mikataba na hawa mamizimu hawa, lazima mkataba unaanza na damu yake yeye mwenyewe katika hali ya aina moja au nyingine.
Mizimu haya. Mwenyewe
Ndio utaona sasa baada ya kuwa amemaliza huyu mtu, kwa maana amemaliza kutoa kafara, watoto kamaliza, kamaliza mke au kamaliza mume. Sasa kinachotokea hakuna mwingine wa kummaliza, inabidi achomoke yeye mwenyewe katika hali ya aina moja au nyingine.
akuchomoka bila yeye mwenyewe.
Kwa kweli ni hatari sana. Mizimu ni vitu hatari mno, inatisha sana. Mmoja alinihadithia juzi katika darasa zetu hizi, yeye anaishi katika ardhi ya Dubai.
Naam.
Alinihadithia akasema, kwa kweli sisi katika familia yetu mizimu imetumaliza. Na akanihadithi kwamba kuna watu takriban 21 wote wamekufa kwa vifo vya staili moja, na wao wanaanza kupata maradhi ya sukari, alafu anakatwa mtu mguu, akikatwa tu mguu anaondoka.
Moja anaondoka.
Wote wamekufa kwa staili hiyo hiyo katika hali ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni hatari sana, hivi vitu vinatisha sana, ni vitu hatari sana, Na lau kama utajiona na dalili hizo, fanya haraka kutegua mitego hiyo, kwa sababu ni hatari, lakini si ya kitoto. Na iwapo ukiwa hujajipanga kutegua matego haya ya kimizimu, usiliingie hili jambo, kwa sababu ni hatari kuliko unavyofikiria katika hali ya aina moja au nyingine. Insha Allah Mola atupe nguvu, insha Allah mambo yaweze kwenda kama tunavyoyatamani na kuyataraji biidhnillahi lkarim.
Allahumma amin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, naona sasa ulikuwa makini kabisa kuitazama mikataba namna ilivyo. Kumbe mkataba mkubwa ambao unakuhusisha wewe kuwa na mali nyingi, unakuhitaji saini yako itokane na damu yako wewe ambaye unataka mizimu hiyo ikutumikie katika masala mazima ya mali. Kadhalika wewe ambaye unataka kuwa mashuhuri duniani, dunia ikutambue au nchi ikutambue, basi bila shaka inatakiwa pia utoe damu yako ndio iwe katika sehemu ya saini katika huo mkataba wako. Cha kushangaza zaidi kwamba unapotaka kuwa kiongozi mkubwa nchini au duniani kwa jumla, pia natakiwa utoe damu yako. Lakini wakati unatoa damu yako, familia au ukoo upo hatarini kwa namna moja ama nyingine. Watu wanaweza kaondoka kimajabu majabu, watu wanaweza kupata maradhi ya majabu majabu yasiyoeleweka chanzo chake, yasiyoeleweka yanatokea wapi, lakini maradhi ambayo yanafanana fanana na watu hufa katika vifo ambavyo vinavyofanana. Maana yake sasa nakwambia pia hata wewe familia, kama unachunguza kuna vifo vinatokana na masala hayo, ikiwa ni ajali, wote mtakufa kwa ajali tu. Hapo kuna jambo ambalo liko ndani yake halijapatiwa ufumbuzi wake. Ikiwa inapatikana ufumbuzi wake, mambo yanaweza kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini kama ukibaini watu wote wanakufa kutokana na maradhi ya sukari, wote sukari tu, bila shaka hapo kuna jambo ambalo lipo nyuma ya pazia wewe hujalifahamu. Basi haraka sana chukua jitihada za maksudi kabisa za kuweza kujinusuru kunako hatari na madhara mazito kabisa yatokanayo na mzimu, kwa sababu mizimu ni viumbe hatari mno, na ikiwa haujajizatiti na kujiimarisha kuna kulifanya hili jambo, maanake usiliingie. Ikiwa unataka kulifanya hili jambo, hakikisha walifanya mwanzo mpaka mwisho wake. Ukiona hauwezi, achana kabisa na hili jambo, kwa sababu lina madhara mazito mno. Ima ulikichokozwa likuletea madhara zaidi wewe au mfanyaji. Maana yake sasa, ndio maana natakiwa mfanyaji lazima ajue zile step, zile stage za kupita, wapi akanyage wapi, aishie wapi, awe anazijua. Na akifanya mistake vibaya, maana yake mzimu unacharuka kuanzia kwenye familia na kumrudia pia na yeye mwenyewe mfanyaji. Maana yake sio jambo la kitoto. Ukiamua kulifanya liingie kweli na una hakika wa kulifanya mwanzo mpaka mwisho wa. Kumbuka kwamba vipindi vilivyopita tuliona pia mizimu inazo rangi zake. Kuna rangi ambazo kila rangi inafanya kazi kutokana na mzimu wa aina hiyo na maeneo hayo. Maana kuna rangi ambazo zikifanyika nje kimakosa na mzimu huyo, maana yake hapo mzimu anainuka juu, sasa vumbi linaanza kuruka hapo. Maana yake sio jambo la kawaida. Mizimu ni hatari kuliko uchawi wa hali ya kawaida, ni hatari mno ndugu yangu. Wewe ambaye umesibiwa na mizimu katika familia yako, katika ukoo wako, au wewe mwenyewe hapo unapojiona umesibiwa na mizimu, chukua hatua, jitihada za maksudi kabisa za kuweza kujinusuru. Nini cha kufanya? Ni wewe kuchukua namba hizi za simu, mpigie sana Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali kupitia WhatsApp namba moja kwa moja, uwasiliane naye, akusikilize, akushauri na akupe njia nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kutuma message au voice kupitia WhatsApp namba hizo unazoziona hapo, akakusikiliza, akakushauri na akakupa mwongozo wa nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu ya kawaida ya moja kwa moja kupitia namba hizo, au unaweza kutuma meseji ya kawaida moja kwa moja ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie tu, endelea kuwa nasi hapa hapa kwenda kujua hatari zaidi ambazo na viashiria na dalili za kuwa wewe, familia yako na ukoo wako au wewe mwenyewe umesibiwa na mizimu. Hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali utapata kujua yote haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa wakati mwingine hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mambo katika hali iliyokuwa bora kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au Unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.